Kitabu cha Zaburi sura ya 97 na ya 98. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Mungu ni mwema, watu wa Bwana. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naomba tuweze kufungua kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu tunakuomba, tunasema asante kwa uaminifu wako, tunasema asante kwa upendo wako ambao Bwana unaendelea kutuunganisha kutoka maeneo mbalimbali ili kuendelea kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe na sisi, tunaomba utusimamie na neema yako Bwana ituwezeshe ili tuweze kusoma neno lako na tuweze kulielewa. Unyenyekevu wako utupe ufahamu ili sote tupate maarifa, katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Watu wa Bwana, karibuni sana. Ni programu yetu nzuri ya usomaji wa Biblia nzima na kuimaliza. Hivyo tunaomba uandae Biblia yako karibu, ili tunapoenda kuanza kusoma tusome yote kwa pamoja, na yale maeneo ambayo ukisoma ukiona yanakugusa kipekee au ukiona unayaelewa zaidi kuliko mengine, hakikisha unayanoti pembeni, unajipa nafasi ya kuendelea tena kwa muda wako, kurudia tena kuyatafakari na kujiombea neema ya kuishi katika hilo neno. Lakini pia ikitokea umesoma Biblia na hujaelewa chochote, usikate tamaa. Kuna watu huwa wanaacha kusoma Biblia eti kwa sababu akisoma haelewi. No, no, no. Usikate tamaa, endelea kusoma tena na tena. Neno la Mungu ni mafunuo mpaka utaweza kulielewa. Karibuni sana wapendwa. Leo tunaendelea na kitabu cha Zaburi ambapo tutasoma ile sura ya 97 na ya 98. Katika sura ya 97 tutaangalia juu ya Bwana ni mkuu wa shangwe, na katika sura ya 98 tutaangalia hakimu wa dunia. Naam, haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 97. Bwana ametamalaki, nchi na ishangilie, visiwa vingi na vifurahi. Mawingu na giza vyamzunguka, haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chake. Moto hutangulia mbele zake, nao huwateketeza watesi wake pande zote. Umeme wake uliangaza ulimwengu, nchi ikaona ikatetemeka. Milima iliyeyuka kama nta mbele za Bwana, mbele za Bwana wa dunia yote. Mbingu zimetangaza haki yake, na watu wote wameuona utukufu wake. Na waaibishwe wote waabuduo sanamu, wajivunao kwa vitu visivyofaa. Enyi miungu yote, msujuduni yeye. Sayuni imesikia na kufurahi, binti za Yuda walishangilia, kwa sababu ya hukumu zako, Ee Bwana. Maana wewe, Bwana, ndiwe uliye juu, juu sana kuliko nchi yote. Umetukuka sana juu ya miungu yote. Enyi mpendao Bwana, uchukieni uovu. Huwalinda nafsi zao watauwa wake, na kuwaokoa na mkono wa wasio haki. Nuru imemzukia mwenye haki, na furaha wanyofu wa moyo. Enyi wenye haki, mfurahieni Bwana na kulishukuru jina lake takatifu. Zaburi ya 98. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu, umemtendea wokovu. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake. Amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Shangilieni Bwana nchi yote, inueni sauti, imbeni kwa furaha, imbeni zaburi. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi, kwa kinubi na sauti ya zaburi, kwa panda na sauti ya baragumu. Shangilieni mbele za Mfalme Bwana. Bahari na ivume na vyote viijazavyo, ulimwengu nao wanaokaa ndani yake. Mito na ipige makofi, milima na iimbe pamoja kwa furaha mbele za Bwana, kwa maana anakuja aihukumu nchi. Atauhukumu ulimwengu kwa haki, na mataifa kwa adili.